Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu, na tusikilize neno la Mungu, na kwa ujumbe wa neno hilo tutamshukuru Mungu kwa pamoja. Ni neno linalotoka kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Hilo ndilo neno la Bwana. Injili hii katika sehemu tuliyoisoma ya Mathayo inathibitisha na kuonesha jinsi ambavyo mwanadamu katika maisha ndani ya nyakati na mazingira yake anavyoweza kumpata Mungu kwa njia zote mbili zinazogusa maisha yake. Kwa kawaida mwanadamu njia anagusika zaidi na maisha yake, anatawaliwa na maisha yake katika ufahamu wa mazingira anamoishi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo inaitwa sayansi na teknolojia. Ni ufahamu tulionao sisi juu ya mazingira yetu. Sayansi inatusaidia na teknolojia kuweza kurahisisha jinsi ya kupata mahitaji yetu, kwa hivyo kuzalisha mahitaji yetu ya kila siku. Lakini pia upande mwingine tunayo maisha ya imani. Neno la Mungu linatufanya sisi tumfahamu vizuri Mungu na tujifahamu sisi wenyewe. Kwa hivyo mwanadamu anaweza kumfahamu Mungu kwa kupitia sayansi na teknolojia. Mwanadamu pia anaweza kukutana na Mungu kwa njia ya neno lake. Kwa hivyo si tu kwa njia ya neno lake mwanadamu, neno la Mungu mwanadamu anaweza kukutana na Mungu hata kwa njia ya sayansi na teknolojia. Na ndipo sehemu hii ya Injili tuliyoisoma. Mamajusi hawa hawakuwa Wayahudi. Walikuwa wanatoka mashariki ya mbali. Hawafahamu habari za agano la Musa, hawamfahamu Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Hawajui amri 10 za Mungu. Hawajui habari za nabii yoyote. Wao walikuwa ni wataalamu wa nyota, wanasayansi. Wakatumia teknolojia yao kuifuata ile nyota. Sayansi yao iliwaonyesha nyota isiyo ya kawaida, na teknolojia yao iliwarahisishia kuifuata ile nyota mpaka wakafika Uyahudi, na wakasema kwamba hii nyota inatuambia kwamba amezaliwa mtawala wa dunia hii. Na ndio Wayahudi wanaofahamu habari za Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wanafahamu habari za Musa, wanafahamu habari za manabii, kwa hiyo wanafahamu habari za agano la Sinai. Hawa wanatumia neno la Mungu kutaka kujua kile ambacho wanasayansi hawa wanakitafuta. Kwa hivyo hapa sayansi na imani vinakutana. Mamajusi wanasayansi, Wayahudi watu wa agano, wote Tafuta Mungu yuko wapi. Neno la Mungu linaeleza kama nabii anavyosema, atazaliwa mkombozi. Sayansi inaonyesha kwa njia ya nyota kwamba kuna mtu mkubwa amezaliwa. Kwa hivi hawa wote wanakutana. Sayansi na teknolojia inakutana na neno la Mungu, kwa hiyo inakutana na imani kwa lengo la kumtafuta Mungu na kumfata kule Mungu aliko. Lakini katika maisha ya imani, sayansi na teknolojia ambazo zinaturahisishia katika kupata mahitaji yetu ya kila siku, maisha yetu ya imani yanayotusaidia sisi tumfahamu Mungu na tumtafute Mungu, bado kuna vikwazo. Vikwazo havikosekani. Herode ni kielezo cha kikwazo. Huyu anamuogopa mtoto. Yeye ni mfalme, anasikia habari za mtoto kwamba atakuwa mfalme. Mtu mzima katika umri wake, tena mtawala, anamuogopa mtoto na anataka kumwangamiza mtoto kwa sababu anaona mtoto ni kikwazo kwake. Ndio maisha yetu ya imani. Daima kuna vikwazo, lakini hivi vikwazo viwe ni fursa kwetu ya kumtafuta Mungu na kumfahamu vizuri. Vikwazo visiwe kwetu sababu ya kizuizi sisi tusikutane na Mungu. Herode aliweza kabisa kutumia fursa ya kutambua habari za kuzaliwa mtoto atakayekuwa mfalme, kutambua kwamba Mungu amekuja katika eneo lake. Alitakiwa afurahi kwamba Mungu amezaliwa katika eneo la utawala wangu. Alitakiwa afurahi kuona watu wa kutoka mbali wamekuja ndani ya eneo lake kutafuta kitu ambacho yeye akifahamu. Alitakiwa afurahi kuona neno la Mungu linaeleza habari ya mtoto mfalme atakayezaliwa ndani ya eneo lake. Lakini yeye aliona ni kikwazo, akafunga ubongo wake, akafunga moyo wake asimpokee Mungu, na akataka kufunga hata wengine wasimpokee Mungu. Lakini tunajifunza kitu kikubwa kutoka kwa mamajusi hawa ambao Mungu alivyowatokea, tunaambiwa kwamba hawakurudi tena kwa Herode, walirudi nyumbani kwa njia nyingine. Ni kielezo cha mabadiliko makubwa. Watu hawa, sayansi na teknolojia imewafanya wamtafute Mungu, na walipokutana na Mungu walibadilisha maisha yao. Kwa hivyo walirudi nyumbani kwa njia nyingine, sio tena kwa njia ile ile walioipitia. Ni kielezo cha mabadiliko makubwa ya maisha ambayo Herode hakutaka kubadilisha. Hivi basi, katika kumalizia kipindi hiki cha Noeli, tunasherehekea tokeo la Bwana, kwamba Kristo alizaliwa kwa ajili ya watu wote. Ndio maana hawa mamajusi sio Wayahudi, walitoka mbali. Na katika picha za mapokeo tunawachora mmoja mweusi, mmoja kama sio mweusi sana wala mweupe, na mwingine mweupe, kuonyesha mmoja ni mzungu, mmoja ni Mwasia, mwingine ni Mwafrika, kwamba Kristo alizaliwa kwa ajili ya wote, si tu kwa ajili ya Wayahudi. Kwa hivi ni kielezo cha ukombozi wa watu wote. Lakini ni ujumbe tunaopewa kwamba Mungu yupo katika sayansi na teknolojia. Hawa wataalamu wa nyota wamemtafuta Mungu. Mungu yuko mahali pote. Sayansi na teknolojia visiwe vikwazo kwetu sisi vya kukaa mbali na Mungu. Leo mwanadamu anavyozidi kuendelea kisayansi na teknolojia, ndivyo anavyozidi kuwa mbali na Mungu. Kumbe hawa mamajusi wanatufundisha, kuzaliwa kwa Yesu kunatufundisha kwamba sayansi na teknolojia viturahisishie sisi kumtambua Mungu. Kama vile ambavyo sayansi na teknolojia inaturahisishia sisi katika kuzalisha mali, katika kujipatia mahitaji ya kila siku, basi itusaidie pia kumpata Mungu katika hali hiyo, kama alivyofanya mamajusi, ili tubadilishe maisha yetu, tusiende tena kupita katika njia ya zamani, bali tupite katika njia mpya. Tumsifu Yesu Kristo.